Japheth, I think in this world we cannot all be millionaire.
Poa sana, imetengenezwa poa sana. Hills ziko all over. Unajua country over pap dude 89th minute na eventually ikalipuka. So it's not like I'm unique, ni kitu pia mimi hapa hivi Africa kuna lion pia huamka asubuhi. Niaje, niaje, niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful morning hapa hivi Kigali in Rwanda. Nataka kusema tuko thankful for all that is provided for us. Tunapumua, tuko sawa kiafya na tuna appreciate sana sana. It's not something that we take for granted, si ndio? Leo mazee nimwambia Kigali weather ni poa, weather ni poa. Tumeamka, tumetembea tembea around the hotel. Place poa sana, na ukipata chance ya kutravel kama mtembei country, si mbaya, si mbaya, uta appreciate sana sana. Lakini kabla tuende shughuli, nimesema lazima niongeleshe watu wangu mazee, muhimu, si ndio? Na kabla niingie story ya leo mazee, tafadhali subscribe hapo hivyo kwa page yetu, as always, it's always a request. Merchandise pia tunayo, kama unataka yako mazee, si ubonge na sisi. Saizi by the way tunataka kuanza kuprint out polos, tutaweka ka kitu kiasi hapa hivi. So the next time mtaniona nimevaa hii polo ya grey, itakuwa na kitu hapa hivi. So tunataka kuona vile tuta invest in polos pia, na tuliwaambia everything that we put out ni kusaidia mtu mwingine kiasi. It's part of the proceeds, tunasaidia watu wengine huku nje wenye wanahitaji usaidizi. Haya, story ya leo mazee. Whatever you do in the dark will come to light eventually. Na hii basically ni kuambia tu wasee mazee, tusidanganyane, tusijaribu kufanya vitu kisirisiri, sababu somehow kwa hii dunia mazee siri ulipuka tu. Hata senye u expect inalipukanga tu, inatokeanga tu when you least expect it. Na ni kitu nimeona ikihappen mara mob sana, ikihappen ya watu wengi sana. Mimi mwenyewe nimekuwa victim wa kujaribu kuweka vitu kisiri na eventually ikalipuka. So it's not like I'm unique, ni kitu pia mimi imenihappenia, lakini I had to learn the hard way that anything you do in the dark will come to light. Na ndo advice nataka kuambia wasee, unaweza fanya kitu na uko umefanya kitu na uko sure hii kitu imefichika na haiwezi onekana na haiwezi revealika na iko secure na ni siri, lakini eventually somehow vitu tu ufind a way ya kujitokeza maze. Na ni kitu nimeona na macho hivi, nime experience. Wase wamejaribu kuficha vitu, wase wamejaribu kuficha affairs, wase wamejaribu kupiga madeal, wakijua ni siri, but eventually kuna tu ule mtu ulipua, ama tu kuna ile kitu happen na inalipuka, ama kuna siku tu unasema kitu na ina reveal siri zote maze. Hizi vitu happen, hizi vitu happen. Na mimi ningetaka tu kuambia whatever you do in the dark comes to light. So afadhali tu kuwe msee honest, afadhali kuwe tu msee straightforward, afadhali tu kuwe msee unafanya vitu zako openly bila kuficha, sababu somehow utaficha na maybe it happens saizi, but eventually huko mbele when you least expect it unastukia imelipuka na ina spoil tu kila kitu kwa life yako maze. The truth is the truth, man. Especially to affairs. To affairs tunalipukanga tu. Tunalipukanga tu, sijui aje, but tunalipukanga tu. Tu deal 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 twa chini ya maji tunalipukanga tu.
Inalipukanga tu when you least expect it, man. Tafadhali tujichunge. Hiyo ndo advice yangu leo. Whatever you do in the dark comes to light. Eh? Alafu unajua God halali. God anamwanga, mtu amekacheza. Amekacheza 2022. Sawa, 2027 nitatoboa hii story. We 2027 ulisha move on, ulishasahau hiyo story, unaishi maisha yako, unafanya vitu zako. Pap. Nalipuka. That's what happens. That's basically what life is. Tukuwe careful sana. Story ya leo bado tu pale sports. Niambia mimi ni mtu wa sports, napenda sports, so najua vitu mob sana juu ya sports. Na story ya leo inatoka US of A. So kuna huyu boy alizaliwa 1971, alikuwa anapenda kitu na aka grow up life poa sana, na akapenda kitu inaitwa cycling sana. Akacycle, akacycle, akafanya mpaka triathlon nini nini. Then I think 92 hapo hivyo akaamua kuwa professional athlete. After kuwa professional athlete akarace na wase kadhaa. I think alirace na Motorola, akarace na timu ingine inaitwa Cofidis, alafu akaingia US Postal Corporation. Hapo sasa ndo akashika sasa. So venye alifika hapo akaingia Tour de France. Tour de France ni hii race ya mabike mazee, na ni noma, ni mnapiganga lap ingine mwenda, mnapiga lap mwenda for several days, alafu ukishinda unapewa hiki kielo jazi nini nini. So msee akaingia hii race, kuingia akaona hii race si rahisi, lakini nikiingia hii race na nijipange, hai kitu itakuwa rahisi. So akashikana na timu yake, wakasema hii kitu kuishinda maze, lazima tu tujienhance, lazima tukue poa. Na wakacreate cocoon yao, wakasema hii ni siri yetu, tutakuwa tunaifanya kisiri. Hata venye hizo enhancement drugs zilikuwa zinatembea, ni story interesting sana. Kama una time enda utafute tu documentary yake, nitawaambia jina sasa niko karibu kumalizia. Akaenda, so akajifunza, wakajua venye wataanza kushinda hii race. So akajaribu, akajaribu 99 akashinda hiyo race. So venye alishinda 99, so akashikana tena na madoc nini nini, wakapanga njama venye wataendelea kuenhance, na hata wakienda kufanya hizo matest haitaonekana. As in they were doing the test na iko inaonekana kwamba wanatumia drugs. How they planned it, yani ni smart sana. So 99 akashinda, 2000 akashinda, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005. Alishinda hizo miaka zote, imagine. Alishinda hizo miaka zote. Mahali hapo katikati huyu msee alipatanga kansa. Akapata kansa, akapona. Akaanzisha hata foundation sasa ya kusupport wase wa kansa. Na huyu msee akashinda Tour de France 6 times in a row, akakuwa the greatest athlete of all time, the greatest athlete who made a great comeback juu ya ile cancer. Worldwide akaget ma contract, akakuwa respected, he made money, yani akakuwa big deal. Lakini sasa kwa hiyo kuwa big deal na kujijenga, kuna vitu zilifanyika huko within the team. Kulikuwa tuna two issues hapa na pale, issues hapa na pale. Kwa hiyo timu yake kuna msee anaitwa Floyd Landis. Huyu msee sijui nini ili happen, lakini ukiwatch hiyo documentary utaona ni kama alijama, akaamua ama guilty conscience, akaamua mimi kitu nitatoboa. Na imagine 2006, si msee alishinda mpaka 2005. 2006 huyu Floyd Landis akashinda Tour de France. Walikuwa kwa hiyo timu moja hiyo, US Postal Corporation iko inaitwa hivyo. 2006 msee akashinda. Then sijui nini ika happen somewhere. Huyu msee akaanza kusema, huyu boy ndio alishinda hizi matitle nini nini, lakini huyu boy alikuwa anatumia drugs, performance enhancement maze. Na tulikuwa tumeipanga such a way hatungewahi shikwa, lakini tulitumia hizi vitu. Imagine.
Imagine. Mmepanga nje ama mmeshinda miaka 6 7 in a row, hakuna mtu anajua kitu yote, then mtu anatokea tu anatoboa. Shit. Shit. Aya. So after that sasa story ikaanza kulipuka. Huyu msee alitumia drugs, huyu msee hakutumia drugs, huyu msee, huyu msee. Hizo ma investigations zikaendelea, zikaendelea, zikaendelea. Ikafika 2013. Huyu boy anaitwa Lance Armstrong. Hiyo ndo jina yake. So 2013 Lance Armstrong akaenda interview fulani pale na Oprah Winfrey. Unajua ma interview za Oprah sana sana zinakuanga tu ma breaking news, zinakuanga tu na kitu. Unakumbuka kama venye ule msee anaitwa nani, Tom Hanks alienda akaanza kuruka juu ya kiti juu anapenda dem fulani. Upuzi tu. Lakini sasa hii interview wasi walikuwa wameingoja. Juu alishindwa msee mbona anaenda interview. Kumekuwa na hizi accusations zote alafu ameamua kwenda Oprah. Obviously kwenda Oprah kuna story. Haezi enda tu Oprah. Kaenda Oprah pale. Oprah akamuuliza, ni ukweli ulikuwa unatumia drugs hizi miaka zote maji? Huyu boy akasema, nilikuwa natumia drugs. I'm sorry. Buda akastripiwa zile matitle zake zote. Jina yake ikaharibika, ma contract zingine zikavunjika, akaambiwa arudishe sijui nini, akaambiwa arudishe nini. It was so bad. Alafu sasa wase wengine wote waka admit kwamba walikuwa wanafanya hiyo story and wakatoka kwa from the greatest athlete in the world to the greatest cheat in sports in the world. Imagine, title ilibadilika hivi. Greatest athlete in the world mwenye ame overcome cancer nini to the greatest cheat in sports history. Whatever you do in the dark, maze, eventually comes to light. Leo msee ilichukua miaka ngapi? Alianza 1999. 2013 ndo alikaa na Oprah na akaadmit. It's sad, maze. It's sad. But whatever you do in the dark comes to light. Na saa ingine ita come to light in a very bad way, na itakuharibia na ita destroy kila kitu yenye umebuild kwa life yako maze. So hakuna haja. Tufanye tu vitu open. Maybe hatutafika hizo ma standards nini, hizo ma class, hizo ma status za juu, lakini tutakuwa safe na tutakuwa true to ourselves. I think it's more important ku maintain reputation yako than kuspoil with things that you do in the dark ukifikiria zitawahi toka into light. Lance Armstrong alispoil kila kitu yenye wasee walikuwa wameona kwake, me being one of them, nilikuwa naona huyu msee ni inspiration, lakini after hiyo story hata uniambie nini juu ya Lance siwezi sikiza. But it was a lesson. I hope ni lesson kwako pia. Tuache kufanya vitu kisirisiri chini ya maji, zinalipukanga tu eventually. Ama vipi? Hiyo ndo message ya leo mazee. Murakozi, as always, na God bless. Mimi niko karibu kumaliza hii tour yangu ya Rwanda, na appreciate sana, niko thankful for the opportunity kukua hapa, na appreciate God kunipatia journey mercies, na pia kuwa able kufanya hizi positivity stories, na appreciate nyinyi kuziwatch, na napenda comment zenyu, na tuzidi, ama vipi? Mbarikiwe sana, mkuwe na siku poa, na positivity always.